So karibu sana, and the reason you are here, I know unashangaa why are people still concerned about creating a list year 2022 in 2023, but you are here for a reason. Unajua how we get down, unajua our body of work, and unajua how serious we are about what we do.
Yeah, mazee. Yeah. Very. Yeah, mazee.
And regardless of the time, because what is time in the first place, you will still come through na utaappear kwa hizi videos na usikie maoni yetu, usikie list zetu, uone orodha zilikuwa na list gani na projects, orodha zilikuwa na projects gani kutoka mwaka uliopita, and that's why you are here.
Mm.
So tuko about kuongelea our top 10 Kenyan albums of 2022, a year that musically was really active.
Yes.
Tumefanya top 10 EPs, tumefanya top 10 projects, top 5 for some people here, but ilikuwa so active. Wasanii wali release a lot of music last year, a lot of music.
Mm.
And as I said kwa video yetu ya our top 10 EPs, is that whenever we reflect on 2022, ikija kwa Kenyan music, tutasema this was a standout year and an important year in Kenyan music. So tutaongelea our top 10 albums zilikuwa kibao that were released, then tuziongelee pia we kwa comment section, tuambie vile list yako inakaa and what you had kwa your playlist during the year and what projects kwako zili make your top 10. Tutaongelea our criterias and then tuanze, but nitasoma ya Roger kwanza. Any predictions as we've done kwa hizi video zingine?
And I think ajua number one yake ni gani?
Peace Places. Yeah.
Album.
Oh.
Hebu tuanze na list ya songs. Check na edit.
Hadi nafungua nihakikishe.
Why does
I don't know why it always happens. It always happens.
all the time? So Roger, najua una watch, and wewe maybe na Trao Mosoti, if they still watch the channel, you'll only get this 'cause so kwa Sanaa kwa Sana, he is our Ken wa Dead End Hip Hop, because all years wakifanya their top 10 hip hop albums, he always messes up his list. So he is our version of Ken wa Dead End Hip Hop.
Ah, anyway.
Uko unasema Peace Places, eh?
I was trying to guess at what album and I confused.
I think nafaa kwanza na yeye kwanza this time.
So albums, NSC Peace Places, inaitwaje?
Folktales.
The Folktales ni ya the year before that. Sasa nakumbuka nikiconfuse kwa sababu ilikuwa kwa spreadsheet. Lakini ilitokea at the end of the year, si ndio?
I think akona Lesa Odor.
That year.
Yeah, I'd be very surprised kama najua number one yake ni Karun.
Lisa lazima.
Okay.
Basi inaanza kwa fiction, inaanza kwa namba 1.
Najua yake ni top 3 kwake. If not top 2.
Nimaliza roho lazima pia iko hapo.
Siko sure cause nakumbuka tuki review alikuwa anasema yuko sure of the replay value.
Mm.
So ni ile case of unaona ka how Peace Places sounds, where iko na particular moments
Yeah.
Yeah.
and environments that work for it. So anasema alikuwa na feel the project ilikuwa hivyo for him. So umesema Karun, Lisa, Maliza Roho. Haya. So numero 10, Mr. Roger ameanza na Jumadi
Jonika.
Yonika. My yo nigga. As Irauka would say. Number 9 akona Colors ya Bridget Blue. Haujasikia album, I know.
Mm.
Number 8 akona Unintentional ya Njerae. And Colors na Unintentional tulizi review na yeye, na tulifanyia Colors hapa actually. Yonika tulifanya na umse na my nigga.
Mm-hmm. Na Yonika.
Number 7, hold my hand, hold my hand. My hand, it's okay. It's okay. It's okay. Akona Savage Level ya Savara. Sivunjike moyo, it's okay.
Du, mbona
Because it's your number 1 project.
Or is it?
Usivunje moyo ikiwa lower kwa list za watu wengine, it's okay. Number 6 akona Kalaman ya New Funk, tuli review papa hapa na stima zilikuwa zinapotea tufanye hiyo review actually. And then number 5 aliitaja Passenger 555. I think alifanya tu for the sake of the numbers kwa line ya Jinku na Karun.
Ndio maana niliweka number 5.
I think so. Wacha una watch. Prove me wrong. Number 4, Potluck by Fancy Fingers.
Aha. And featuring
Yeah, I should have known.
Number 2, number 3.
Number 3.
Number 3 akona 2 by Trouble E and Akili Black. And then number 2 akona 1 or Maliza Roho 1 mawanne as Irauka would say ya Trouble E na Akili Black. And number 1 ulimtaja Lisa Oduor Noah's self-titled debut album came out early in the year on February 9th. Na alisema Lisa Oduor Noah by who else? By Lisa Oduor, of course. So hii ndio list ya Roger. 1, 2, 3, 3 hip hop projects. So hip hop projects zimekuwa zikimake.
Give me nini appearance. Lakini hiyo tu nimestuka. Anyway, lakini
Oh, yeah. Tumeongelea hiyo idea, hiyo story ya 2 kwa our list za hip hop. Check out your video and the discussion. Tuambie list yako yenye haianzi na Peace Places.
Number 11 Peace Places. So,
Any thoughts on
Nilikuwa surprise colors zimemake.
yeah, Bridget Blue? Ulisikiza eventually? Ah, okay.
Nisikiza. So nilikuwa surprise Roger ako nayo hapo.
haya. Number 10, The Problems.
Hiyo nini? Criteria?
Enjoyment. Enjoyment na vile nilizi replay. So nitaanza na number 10.
Vibes are immaculate.
Mazejo, The Problems. After kusikiza sikiza. Nini?
For real, like uko serious ama ni jokes?
Niko serious.
Okay.
Kwa nini?
Dude, sio tu review live.
Nakumbuka. See, I went back.
Oh, okay.
Unajua like once tumesha review hizi projects, so tumeacha kuzisikiza.
Most of them you do. Most of them you do.
Usisikize kodo, asikizangi na mimi. Kila mtu asikizanga peke yake. So ya juu.
Tuli review Problemist live on Instagram for our second year anniversary on YouTube.
Yeah, so anyway, it makes my number 10. Number 9. Ja, mimi ni Super Morio.
Uko fit, yeah.
Wow. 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 Yaani matatu unaleta hapa. Anyway, number 8, Savage Level.
Ona kwenye ameweka GO8 wako man.
Ameweka goat bana.
At number 8.
Number 7, The Journey Continues. Number 6, Asali. Number 5,
Unajua hao si wajui ni za nani.
kwani wasikizangi muziki?
Si hapa ndio maana wanasikiza hii.
Unajua unajua how we do this.
Unajua vile ile the problem is sikuambia ni ya Fadhili.
So hukuambia ni ya nani?
So
Sawa, and keep endelea. Si ongelea cohesion tu.
unajua maze nilikuwa kwa Asali.
Keep at it. Sali.
Asali mnajua ni ya nani? Hata ulitaja Maya. Anyway, at number 5, Yo Nika by Jumadi.
5.
4, Passenger 555. 3, Potluck. 2, Lisa Oduor Noah.
Mmekuwa na nini? Ukiangalia arrangement where Savage Level iko around the same place, alafu sasa hapo kuanzia
Passenger.
Passenger, Potluck, yeah.
And then number 1, obviously. Obviously.
So nini? Potluck ni 3.
1, 2 ni Lisa.
And then Lisa.
Then number 1 ni Muliro Trouble na Akili Black with One.
Wanne man, wanne man.
Gang gang man.
Apart from
Problem is
now the problem that is Matata for you. What else?
Du Super Mario ni kile naelewa hiyo sina issue. But the problem is niko surprised. Ngoja number 8 yako, hebu some 8 7.
Savage 8 ni Savage Level.
Alafu before you.
The Journey Continues ni after Savage Level.
After.
Journey continue ni nani?
Uliza msee comment hapo chini.
Next. Comment below.
So did they
Acha tutasoma.
Sasa ningoje video itoke.
Vile inafaa. Hata wewe tupatie view.
Hata niende kwa spreadsheet. Mimi ndo na comment.
Ama wewe utaenda ujikomentie.
comment? Hebu tupatie hiyo criteria alafu utuambie pia list yako.
Yangu ni to just the sound, how it made me feel, replay value. I think so. Number 10, Yonika Jumadi.
Eish, okay.
Number 9, Unintentional Njerai.
Tumeelewa kwa list, eh? Njarai, eh?
Number 8, The Homies, The Three Musketeers. Gang Gang, ndani ya Cockpit 3, Wakadinali. Number 7, of course. Hiyo utaniambia si rap, si ni, it's an album. Lamu Nights.
Finally where it fits.
Manze,
Where it belongs.
Finally.
Where it belongs.
by Octopizzo.
Watch our hip hop list. Video list.
Number 6, Savage Level by Savara in the Wena Down.
Manze.
Number 5, Asali by Maya Amolo. Number 4, I think you unaweza jua kama unakumbuka list, ilikuwa I think number 5 ama number 6.
Kwa hiyo list ya media.
Yeah.
Is it Lisa? Lisa was higher.
Like this was her.
Malisa. Of course ni Malisa.
Sikumbuki.
Ni Drugs by Njeri. Ah, what an album. I think kwa hii hizi album, hiyo ndio the album nimesikiza sana.
You really like that album.
Yeah, I love that album.
You really like that album.
Yeah. So tukiwa actually na conversation, mtafute.
You really like that album. Tumtafute?
For sure, for sure.
Okay.
And number 3, Mali za Roho, Tra and Akil Black. And number 2, Lisa Oduor Noah. Ili grow on me sana manze. What an album. And number 1, yangu Passenger 555. Hiyo ni my favorite album.
Okay.
Not as much replay, naelewa kenye Roger anasema, not as much replay value, but every time naisikiza, niko like yes, there's a reason why I rank it that high up on my list.
Yeah.
And that is my top 10.
Ulisema nini kwa criteria yako?
Enjoyment.
Kulikuwa na vile enjoy how it made me feel, alafu kuna replay value as well. But really how it made me feel.
How did Ndani ya Cockpit make you feel? How did Ndani ya Cockpit make you feel?
Niko na feel tu poa, unajua?
Niko ndani ya cockpit.
Siko najua ni nini.
Niko ndani ya cockpit 3.
Munga ali come through bana na hizo ma hook bana. Don't worry. Actually nikiangalia hizo zote kwa the top 10. Manze, Lisa Oduor is just special. Gani? Drugs.
And Ndani ya Cockpit above Jumadi.
Maze.
Yeah, I wouldn't see, I didn't enjoy Jumadi as much as I enjoy.
But it's
Yeah.
like
Na ilikuwa a lot to do also with
Got activity.
language.
language. Yeah.
Language for sure.
But siku enjoy. Kitu nilikuwa najua yenye mtakuwa nayo na sitakuwa nayo ni potluck.
Ah, mi kwanza
Oh yeah, umeniambia some time back, time kwa tufanye list mara ya kwanza.
Yeah. Hiyo nilikuwa sure.
Or rather mara ya 10. Tumepostpone hizi videos mara kaa 20.
maze.
But one thing we na Jumadi, I think I like the sound of this. Yeah.
Hapo pia uko na unintentional Njarae.
Yeah.
Savara ameenda chini.
Manze.
Damn. Number 6.
Number 6.
From being,
But Mayamolo ali release later.
yeah.
Alikam later in the year.
From being your, yani, ulikuwa head over heels.
Savage, amemfanyia savage
Yeah, but
Mbaya.
shit.
hata tukifanya last time alikuwa number 3.
Ulikuwa head. Hakuwa number 1.
Alikuwa number 3 because number 1 ne Passenger, 2 ilikuwa Maliza Roho.
Oh, ilikuwa Passenger and then 2 and then Savara.
Alafu Savara, alafu Lisa na yeah.
But really high enough, ulikuwa, you really love that album.
Yeah. But
Kwanza mwenye uongelee hiyo intro.
man, like yo, but that's a good album. That's a good album. But unfortunately, Lisa ili grow on me manze in a way that, yeah, I deserve kukua anything less than lower than number 3 kwangu. Passenger 55, I don't think kuna any album inge beat for me.
So list yangu kama kawaida premised on the criteria that siutumia. Unaweza pause video, upick any review kwa hii channel, uende usikize criteria and then urudi. But acha nikusave your safari yote. Production na musicality, concept na idea, na content and themes. So I really really focus on this a lot whenever na list zangu. So kuangalia how kila kitu inakuja together, alafu unarusha replay value as well. So number 10, The Journey Continues ya Janice Iche, self-produced debut album on electronic album. Janice did great at production yake and the layering of the vocals and the performances alizokuwa nazo, na hii safari alikuwa ana intend kutell, tuli review. Of course hizi kazi tunaongelea we are Sanaa kwa Sana. Number 9, self-titled debut, another debut, na pia kulikuwa na a lot of debuts last year from artists. Lisa Oduor-Noah's comes in at number 9, an R&B project ilitoka early in the year, tuli review as well. At number 8 niko na Savage Level. Huu ulikuwa na number 8 ama 7?
Yangu ilikuwa 8 pia.
Yeah, Roger ilikuwa 7. Not, alafu yako 6. Hiyo ni ya the one and only Savara. I was supposed to do a video ya ranking Sauti Sol discography, the individual projects. This is arguably the best one out of kazi ile ametupatia. But
Tunafanya
Father.
kuna.
Nakumbuka Fathers.
But anyway, when we are talking, when we are looking at the first 4 projects zile walitoa under ile idea ya Alone Together.
Yeah.
See the Redemption Project.
And then number 7, Kalaman ya no number before that kwanza Savage Level ya vile amesema a lot of sounds in that project, na kuna artists wenye wali go that route for their project. Savara was one of those, na ali showcase range yake, and you could tell zile abilities ako nazo as a singer, songwriter na pia as a producer. Tulikuwa tunaongelea earlier Kilemi Everyday na the songwriting kwa hiyo ngoma, how minimalist it is and how repetitive it is, but ni banger. Number 7, Costa Ojwang, Fweny. From that intro all the way to the closing track, the idea ya revelations, the production that ali go for, the live instrumentation aspects, and akona very high highs kwa the project, something that I talked about, and it's something that nilikuwa na enjoy kusikiza, na pia musicality yake na uimbaji wake. Then number 6, Kalaman by Mr. New Funk. Cheki list yetu ya hip hop projects, I discussed it more to the review as well. New Funk is doing the thing ki production na pia focus na direction yake ya his music is something that ni worth kutajwa. And then number 5 nimeongelea kwa our hip hop list, the one and only Metaphysics, the one. Listen, the replay value on this for me was insane. Something that ilitoka mwisho wa October, then nikaisikia literally towards the end of the year. But the amount of times nimesikiza hiyo album, the amount of times I have played Nafsi Binafsi, crazy, crazy, crazy replay value for me. Beats, boom bap beats and cerebral raps, that's what you're into. Yeah, Nafsi Binafsi. And then number 4, Yonika by Akoth Jumadi. Alikuwa na a vision that ali execute from start till the end. Obviously kuna things that we discussed in terms of the flow, same to Journey Continues ya Journey, same to State of Being ya Liboy, walikuwa na a similar sort of trajectory storytelling, but the musicality, the sound, the singing, the writing, Jumadi alikuwa on one, and this is a defining album.
Ishia Rapado.
Hiyo ni debut album yake. And then number 3, Trabolee na Akili Black, Maliza Roho 1 ama Maliza Roho 4. We've reviewed it, tulikuwa na Irauka tukidiscuss. Check that video out. Production from Akili, unique, imaginative, all those good things. And then Trabolee pia kufanya maswala yake katika uandishi na rapping, and ni album that nili replay sana sana sana.
Yeah.
Yeah. And then number 2, nimeongelea Sauti Sol, Potluck.
Ish.
Potluck ya Fancy Fingers.
Potluck goes hard.
Hey, replay value very very high. Brilliant musicality, great arrangements, the songs flow so well. I may stick to the concept from start, and I am really big, really really big on concept. So ukiangalia vile nimepanga list yangu, that is something that is really consistent on how watu wali execute their concepts. So Potluck by Fancy Fingers alifanya an amazing job. All the features are on point. Ali come through with this one. The best Sauti Sol project solo. And then number 1, Jinku and Karun, Passenger 555.
Ah.
Ilikuwa my number 1 media, imebaki kuwa my number 1 as well. Execution on a whole another level. Hiyo idea Passenger 555, concept ya numerology, then tying the love story into it, and hizo motifs walikuwa na repeat lyrically or musically. Those were elements that really add onto the project. And Jinku's production, Jinku, New Funk wanafanya kazi fiti sana with their production, and you should be listening to them if you're not. So that is my list. Kuna any
Ulikuwa na Lisa Oduor?
alikuwa number 9. Alikuwa number 9.
The last time tukifanya alikuwa top 5.
Alikuwa 4, I think. 4 or 5. Yeah, 4 or 5.
Yeah, amesonga songa.
Because most of ukiangalia hizi projects, ukiangalia Yonika, Nafsi Binafsi, Kalaman, Fweny, zilitoka baadaye.
Hizo zilikama after.
And kiconcept ziko executed better for me. I think kulikuwa na quality albums.
Yeah?
I think this last year
Kulikuwa na
Best.
kulikuwa na a lot of
Yeah.
quality projects from Kenyan artists. Kuna any honorable mentions?
Nafsi binafsi.
Ulisikiza Njerae?
Unintentional. I think nilimsikiza, but nilimsikiza a while back. Juu sasa najaribu kukumbuka vile the project sounded.
Kumbuka.
Inanitoroka kiasi, so siwezi recommend. I can't replay it as clearly. Ana pronounce jina yake Njerae.
Nini? Njerae. Now at the time of this recording, atakuwa on stage tomorrow, which is Saturday, for Folk Fusion.
Ah, for Fusion.
Manze.
Kill him every day.
Je. So my honorable mentions, niko na Boss ya Okello Max. Alifanya what Savara alifanya in terms of sounds na kucombine sounds. So it's a collage of sounds na genres na high sound disjointed.
Yes, tulidili nayo.
Ni vile nilikuwa na concerns na execution ya concept.
Niko na Super Mario ya Matata. You didn't have them kwa list yako. Yeah, Super Mario. Au pia ilikuwa a collage of sounds, and nilikuwa nasema it's well produced, a well produced album. And kuna great songs kwa hiyo album. Kuna great songs kwa hiyo album sana, and how they're playing with tempos na moods. That is something that nili acknowledge pia kwa our review.
Siko poa.
Because Beat Tapes 2, Kilihipi, Kilihipi, sikizeni Kilihipi. Nimeongelea Jinku na New Funk as producers, sikizeni pia Kilihipi. And then iko na Colors ya Bridget Blue as well. Concept, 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 and ali follow through. And then pia writing yake niliitaja when we reviewed that project na Nikita Kering's The Other Side, nikaongelea writing yao as something that people should be interested in now, ni vile wanaandika. And then Maya Molo's Asali is also kwa list yangu, alafu Happiness ya Mr. Mutoria, 10 Tons na Arosh. Hizo ni my honorable mentions.
I think happiness would make your honorable mention.
Ni production ilikuwa enjoyable production. The Afro House, pia kuna some good great songs mle ndani.
Peace places.
Na pia ili foreground Mutoria as not only as a producer but also as an arranger. Listening to that project and how he arranged the songs for the individual compositions that came out, ili reveal to me. Tuambie kwa comment section list yako, kama ni Kinde, kama ni Omba, kama ni Salasa, zijaze, kama ni tano, kama uko na Peace Places kwa list yako unaweza itaja, unaweza itaja bado tutashukuru for your engagement.
Do the thing.
Shukran sana for watching. Check out our other list kama hujaziona, za albums, za EPs. Amazing conversations sana. If you have, shukran kwa wakati wako, and check out our other videos. There are so many, najua hujaona zote. Zicheki. Shukran sana.